Siwaungi mkono wanaosema eti ukipigiwa ni siri ya ndani. Simulizi Club namba yetu ni ile ile 0743 21 75 23. Na hii ni Siku za Giza, hadithi mujarab iliyoandikwa na mwandishi nguli Bahati Mwamba, anayepatikana kwa nambari ya simu 0658 56 43 41. Tuendelee.
Sehemu ya 7. Tumwambie shida yako ni ipi? Kijana mmoja aliuliza huku akijiandaa kumrukia ili amdhibiti. Mwambieni nguo nyeupe imedondoka, hivyo tu, na msiongeze neno, mgeni alisema kwa msisitizo. Waliokuwa karibu wakifuatilia maongezi yao wakabaki wakishangaa baada ya kusikia kauli ile. Wakakubaliana yule kweli alikuwa na tatizo la akili na alihitaji kutolewa nje ya kanisa mara moja ili taratibu zingine zifuatwe. Mama mmoja akapaza sauti na ikawafikia wale vijana, nao wakamzunguka kwa lengo la kumkamata. Hata mgeni hakamatiki kizembe, akawahi kufanya vitendo viwili kwa wakati mmoja kwa kasi kuliko vijana. Mgeni akavua shati yake kwa kasi bila kusubiri kuondoa vishikizo vyake. Wakati huo huo alikuwa akienda chini na kujibweteka. Wakati watu wakishangaa tukio lile, mgeni yeye alikuwa akipiga kelele kwa sauti ya juu sana kiasi kila mtu akaacha alikuwa akikifanya na kumtazama. Nguo nyeupe imedondoka, nguo nyeupe imedondoka, namtaka Askofu Rugebandiza. Mgeni alirudia rudia hayo maneno kwa sauti kubwa. Wakati huo huo idadi ya vijana wa kanisa iliongezeka na wote walijumuika kufanya jitihada za kumwondoa kanisani, jitihada ambazo hazikuzaa matunda kwa uharaka waliohitaji. Mgeni alikuwa na nguvu kuliko alivyodhania. Purukushani hizo zilisimamisha shughuli za kanisa kwa muda. Maaskofu walisimama na kushangaa kilichokuwa kikiendelea. Miongoni mwao alikuwemo Askofu Rugebandiza ambaye alikuwa na mawazo tofauti na wenzake. Alimakinika zaidi na kile alichokisikia, jina lake kutajwa kisha kufuatiwa na sentensi ya maneno matatu kwake ilikuwa ni zaidi ya zile fujo. Inaweza kuwa kweli, alijiuliza, huku akianza kupiga hatua kwa kasi kuelekea kule kulikokuwa na hekaheka za watu wakimlazimisha mgeni kutoka nje ya ukumbi wa kanisa. Hebu mwacheni. Askofu Rugebandiza alipaza sauti huku akitembea kwa kasi kubwa kuelekea alipokuwa mgeni ambaye alikuwa kifua wazi na jasho jingi likimtoka kwa kupambana na idadi kubwa ya vijana aliowazidi umri. Vijana walimwacha mgeni mkorofi baada ya kutakiwa kufanya hivyo kwa sauti ya karipio kutoka kwa Askofu Rugebandiza. Siku nyingine jifunzeni kumkarimu mtu hata kama ni msumbufu. Imani zenu ni haba, mnajaribiwa kidogo nanyi mnakubali. Askofu aliwakemea vijana kwa namna ya kuwasuta. Inawezekana mtu huyu anahitaji maombi ya kumponya nafsi yake, ninyi mnatumia mabavu kumwondoa. Vipi kama yupo kwenye siku za mwisho za uhai wake na anahitaji kutubu? Hamuoni kama mnamkosesha haki yake ya kuzungumza na Mungu? Hatujawafunza hivyo. Aliendelea kuwapasha wale vijana ambao walikuwa kimya na sare zao za kwaya. Nyuso zao zilionyesha kujutia kosa walilolifanya pasi na kufikiria. Naitwa Askofu Rugebandiza Manyovu. Askofu alijitambulisha kwa mgeni wake. Naitwa Magacha Martin Maranya. Nahitaji toba na ni wewe ambaye nimechagua nifanyie toba, Magacha alisema huku akiinuka chini na kusimama. Akachukua shati lake na kuanza kuivaa. Pole sana kwa maswahibu yaliyokukuta. Tusamehe sisi viongozi wa kanisa kwa kushindwa kuwafunza vyema vijana wetu. Tusamehe sana, askofu alisema huku akimpa mkono. Wakati huo maaskofu wengine nao walishafika pale. Naomba tuelekee ofisini kwangu ili tuwe na nafasi nzuri ya kuzungumza, askofu alimwambia huku akigeuza na kuanza kutoka nje ya ukumbi wa kanisa. Magacha alifuata kwa nyuma huku akiwatupia macho ya kejeli wale vijana ambao walikuwa wakimzongazonga. Askofu na mgeni wake walielekea ofisini huku watu wengine wakirejea kwenye utulivu kuendelea na ibada.
Hapo. Askofu alimwelekeza kwenye kiti kilichokuwa ndani ya ofisi yake. Mwenyewe alikaa kwenye kiti kingine. Umesema unaitwa Magacha kama nilikusikia vizuri? Askofu alianzisha mjadala. Ndiyo, hilo ni jina langu, Magacha alijibu. Shida yako kwangu ni ipi? Askofu aliuliza huku akiwa makini kumtazama mgeni wake. Nimeagizwa na kijana mmoja anaitwa Mande Izimbura, ni mfungwa anayetarajia kunyongwa kesho kutwa, Magacha alijieleza. Kunyongwa? Wewe ni nani yake? Mimi ni mnyongaji, ndiyo kazi yangu. Yesu Kristo, imekuwaje ya kutume wewe? Hakumwamini mtu mwingine zaidi yangu. Anahitaji maombi yake ya mwisho mshiriki pamoja pale gerezani. Yupo gereza gani? Ukonga. Ukonga? Ukonga siku hizi inakaa na wafungwa wanaonyongwa. Isanga Dodoma imeacha kuwahifadhi wafungwa wa aina hii. Huyu atakuwa mtu wa pili kunyongwa Ukonga, ila wengine wote wapo Isanga. Japokuwa hata hapo Ukonga bado wapo wanaosubiri kunyongwa, lakini nimearifiwa watahamishiwa Isanga. Ni wewe mwenye maneno ya nguo nyeupe imedondoka au? Sio maneno yangu. Huyo mtu ndiye aliniambia niyaseme kama kutakuwa na ugumu wa kuonana na wewe. Wewe utakuja kutubu lini? Hii inaweza kuwa kazi yangu ya mwisho. Nitakuja kutubu na nitaomba uniongoze kwa hilo. Milango ipo wazi, unakaribishwa muda wowote, askofu alisema huku akiinuka na kumpa mkono. Waliagana na kila mmoja akaenda kuendelea na majukumu yake. Wakati Magacha anaondoka maeneo ya Mbezi, askofu yeye alikuwa akirejea ofisini kwake, na kitu cha kwanza kilikuwa ni kuchukua simu yake iliyokuwa na mkonga, simu ambayo ni nadra sana kuitumia. Akaingiza namba 333 kisha akapiga. Nguo nyeupe imemvuka Mande Izimbura. Nguo nyeupe imemvuka Mande Izimbura. Naomba kujua sababu za kipepeo kuliwa na buibui. Alikata ile simu punde baada ya kuongea maneno hayo ambayo aliyapokea alielewa vema yalimaanisha nini. Akarejesha simu yake mahali ilipotoka, kisha akajiegemeza kwenye kiti. Mawazo yakambeba. Mande Izimbura amenifahamu vipi huyo mtu? Ana jambo gani jipya? Nani alimwambia habari za nguo nyeupe? Alijiuliza maswali mfululizo bila kupata majibu. Akili yake ilikuwa imevurugwa na ujumbe aliopokea kupitia kwa mtu aliyeitwa Magacha Martin Maranya, mtu ambaye siku mbili mbele angelienda kutamatisha uhai wa mtu. Pengine ni jambo la kawaida, alijipa matumaini. Lakini kwa nini itumike nguo nyeupe? Haiwezi kuwa kawaida. Alijikatalia tena huku akinua uso wake na kutazama ukutani. Macho yake yaliishia kwenye mishale ya saa. Zilikuwa zimekatika dakika 20 tangu alipopiga simu mahali fulani. Alikuwa na dakika zingine nyingi kusubiri ujumbe muhimu zaidi. Dakika zilizidi kukatika na hatimaye simu aliyoitumia askofu kuwasiliana na mtu aliyemjua yeye ikapata uhai. Akaidaka kwa haraka na kusoma ujumbe mfupi uliotumwa kwake. Astra namba 5. Ujumbe ulisomeka hivyo, na baada ya hapo ule ujumbe ukafutika wenyewe na rekodi za dakika 5 nyuma nazo zikajifuta, kisha ile simu ikazima. Askofu akarejesha mahali alipoitoa, akatoka nje ya ofisi yake na moja kwa moja akaenda kupanda kwenye gari. Dereva wake akataka kumfuata ili amwendeshe, lakini akakataa na kumpa sababu nyepesi. Siku moja moja huwa natamani kujiendesha mwenyewe, nenda upumzike na tutaonana kesho, alimwambia huku akiwasha gari na kutoweka kwenye viwanja vya kanisa kuu la Kilutheri Tanzania. Safari yake ndefu ilimtoa hadi nje ya mji na iliishia kwenye moja ya hospitali nzuri ya kisasa. Nje ya hospitali ile kulikuwa na walinzi waliovaa gwanda zinazoendana na jeshi la wananchi. Mikononi mwao walikuwa na silaha. Baada ya gari yake kuonekana getini, mmoja wa walinzi alimuonesha ishara kusimama. Aliposimama, kuna walinzi watatu walikimbilia gari yake na kuanza kukagua kwa vifaa maalum. Mlinzi mwingine alienda upande wa dereva. Nina miadi na rais mstaafu, Askofu Rugebandiza alianza kusema.
Lakini hatuna taarifa za uwepo wako hapa, mlinzi alimwambia huku akimtazama usoni moja kwa moja bila kupepesa macho. Nimepigiwa simu na msaidizi wake mkuu, mnaweza kumuuliza, askofu alijibu. Mlinzi akasogea pembeni na kwa kutumia kifaa maalumu alichokipachika sikioni aliweza kufanya mawasiliano na watu waliokuwa ndani ya hospitali ile maarufu kwa kuhudumia viongozi wakuu wa kitaifa, hasa wale wanaougua wakiwa madarakani. Hospitali ile ilikuwa inalindwa na walinzi wa ikulu na ilikuwa chini ya ofisi ya rais. Askofu, mlinzi aliita huku akipiga hatua kulikaribia gari. Tunaomba ushuke kwenye gari na uache funguo zake zikiwa mahali husika, utanifuata, mlinzi aliagiza na kisha akaanza kupiga hatua kuelekea ndani ya uzio wa hospitali. Nyuma yake alifuata Askofu Rugebandiza ambaye utaratibu aliuelewa vema sana. Kila geti walilopita alikaguliwa kwa mikono ya watu na mashine maalumu ambazo zilikuwa na uwezo wa kupiga picha za mionzi hadi ndani ya mwili wa mtu kwa lengo la kuhakikisha hakuna kifaa chochote mwilini mwa mgeni ambacho kinaweza kuhatarisha usalama wa viongozi na watu mashuhuri ambao walikuwa wanaendelea kupata matibabu kwenye ile hospitali. Baada ya taratibu zote kukamilika, walimpeleka hadi wodi ambayo ilitambulishwa kuwa ya watu maalumu. Yule aliyekuwa anamuongoza tangu alipoingia pale, baada ya kufika kwenye mlango wa wodi ya watu maalumu, akapokelewa na mtu mwingine ambaye alikuwa amependeza kwenye mavazi yake ya suti nyeusi. Mtu yule alimuongoza hadi wodi namba 4, wodi ambayo ilikuwa chini ya jengo, na ili kufika huko ili kuhitaji kuingiza nywila kwenye kila mlango ambao angelipita. Baada ya hatua zote hizo, hatimaye walifika kwenye mlango husika na yule jamaa mwenye suti akaishia pale, baada ya kupokelewa na mtu mwingine ambaye muonekano wake pekee ulitosha kumtofautisha pakubwa na wale walinzi wengine ambao walikuwa sehemu zingine ndani ya lile jengo ambalo lilikuwa limetawaliwa na utulivu mkubwa licha ya watu wengine kuwa ndani yake. Mlinzi yule alikuwa mweusi na mwenye misuli ya kutosha iliyojipanga na kujijaza vyema kwenye mikono yake. Alikuwa mrefu na mwenye uso usiohitaji masiara. Naomba utambulisho wako tafadhali, yule jamaa alimwambia askofu baada ya mlinzi mwingine kuwa ameondoka. 002 Astra, askofu alijibu. Yule jamaa akamtazama kwa sekunde chache kisha akamfungulia mlango na kumruhusu aingie huku yeye akibaki nje. Askofu baada ya kuingia ndani ya kile chumba, macho yake yalikaribishwa ufahari wa kuvutia. Kama ungeliambiwa pale ni hospitali, ingeliweza kukuchukua zaidi ya dakika kadhaa kuamini.
Na tuweke kituo kwenye taharuki hii ya kusisimua. Kipi kitaendelea? Kipi kitajiri? Ni hapa hapa Simulizi Club katika sehemu ya pili. Ulikuwa nami muda wote, msimuliaji wako Hussein Omar Molito. Mpaka wakati mwingine, chao.